Uislamu na Ukristo, ni dini ipi itapata janna? Au wapi wa maandiko inasema Wakristo watapata uzima wa milele? Waislamu tuko na aya zinasema tutaingia janna, paradiso. Wapi ndani ya Biblia au Qur'ani au kwa gazeti au kwa ukuta inasema Wakristo mtapata uzima wa milele? Au kusalimia tu hivi tu, Mungu aseme msalimie watu wa peponi. Kwa hivyo tunaomba uje hapa kwa lugha safi, sisi hatutukani, ila tu kukarabati tu kwa maneno. Utoke kanisani urudi msikitini, maana tukimeshaweka pasta kanisa yote tunavunja, tunatoa misalaba, tunatoa viti, tunaweka carpet. Karibu.
Haya, asante sana kwa nafasi ya pili. Namshukuru Mungu ambaye ni muumbaji wa dunia hii na vyote vilivyomo, na vile vile nasema ya kwamba Waislamu wamekuwa mara mingi wakijipiga kifua na wakidai ya kwamba hakuna Waislamu ambao wanatoka Uislamu na kuingia Ukristo, lakini wako wengi ambao wametoka Uislamu na kujiunga na dini ya kweli ya
Shida yako nini?
Sana sana kabisa.
Ukristo. Kwa hivyo kama mnafikiria haiwezekani, inawezekana. Mada ya siku ya leo inazungumzia kati ya Waislamu na Wakristo ni watu gani ambao wameahidiwa uzima wa milele. Nikianzia kusema ya kwamba uzima wa milele kwa Waislamu hakuna, lakini uzima wa milele wameahidiwa Wakristo ambao ndio wafuasi wa Biblia. Naomba siku ya leo kuanzia kitabu cha Qur'ani sura ya kwanza, kitabu cha kwanza Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ipatikane andiko moja Waislamu wameahidiwa uzima wa milele. Hiyo hakuna na haitawahi kupatikana. Mwalimu wangu, naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 1:2.
Aha. Waraka wa Yohana,
Biblia inajitoshelesha kuweza kuwapea Wakristo uzima wa milele. Hebu soma andiko hiyo.
waraka wa kwanza mbili ngapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:2
1:2 nasema hivi: na uzima huu ulidhihirika, nasi tumemuona,
inasemaje? Na uzima huu ulidhihirika, nasi tumeuona
tena twashuhudia.
na tena twaushuhudia. Kwa hiyo Wakristo ambao wameahidiwa uzima wa milele wanao tena wanaushuhudia. Naomba ipatikane andiko Waislamu wana uzima wa milele. Haiwezi ikapatikana andiko kama hiyo ndani ya Qur'ani. Naomba unisaidie hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2:25. Naomba nitoe maandiko mengi kabisa kabisa ndani ya Biblia ya kwamba wafuasi wa Biblia ambao ndio Wakristo wameahidiwa uzima wa milele, alafu baadaye nionyeshe Waislamu wanaenda wapi. Changamka na andiko.
Inasema, na hii ndiyo ahadi iliyotuahidia,
Na hii ndiyo ahadi. Hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
yaani uzima wa milele.
Wakristo wameahidiwa uzima wa milele. Wanaupata uzima huo wa milele kwa njia gani? Naomba unipe Yohana Injili 3 aya ya 15 na 16. Wakristo ndio peke yao wameahidiwa uzima wa milele. Wakristo, Waislamu hawana uzima wa milele, na andiko kama hilo hakuna ndani ya vitabu. Hebu soma hiyo 3:15 hadi 16 inasemaje?
3:16 inasema hivi mwalimu, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ili kila mtu amwaminie yule ambaye yeye ambaye anamwamini Yesu awe na uzima wa milele katika yeye. Malizia andiko.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe pekee,
ila kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wakristo wanamfuata Yesu ambaye ndiye Kristo. Wafuasi wake wanaitwa Wakristo ambao wameahidiwa uzima wa milele. Wafuasi wa Yesu peke yao ndio wameahidiwa uzima wa milele. Kwa sababu gani? 14:6 Yohana
14:6 Yohana.
inasemaje?
Nimefika hapa, inasema hivi, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nipe habari. Aha. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiye kweli na uzima. Wafuasi wake pia wameahidiwa uzima wa milele, na kila mtu yeyote ambaye ni mfuasi wa Yesu, ambaye ni Mkristo, Huyo peke yake ndiye atakayepata uzima wa milele, lakini Waislamu hawawezi wakapata uzima wa milele, maana tayari hawamfuati Yesu. Wanamfuata kwa mdomo, lakini kwa matendo wanamkana. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 10:10 kitabu cha Yohana Injili.
Ndio
Yesu peke yake ndiye aliye na ahadi ya uzima wa milele kwa wafuasi wake.
10:10 10:10 kitabu cha Yohana Injili inasema hivi, inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja
Soma andiko hiyo. Ndiyo, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima,
kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu, Yesu peke yake ndiye alikuja wawe na uzima, tena wawe na uzima tele. Sasa isipokuwa ni vile nilisikia katika 10:28 mshahara imekuwa ya kwamba haiwezi kasomeka. Yesu anasema ya kwamba yeye peke yake waliomfuata hakuna mtu yeyote atakayepotea, wote watapata uzima wa milele. 17:2 kitabu cha Yohana, soma hiyo.
17:2 kitabu cha Yohana inasema hivi, mwalimu, nimefika.
Inasemaje? Ndio, inasemaje?
Inasema kama vile alivyompa mamlaka
Kama vile alivyompa mamlaka
juu ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye mwili, mpaka wa Somalia ambao wako Isili.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Hey, afanyeje? Kwa hivyo watu wote ambao wanamfuata Yesu ndio watapata uzima wa milele. Wanaofuata Mtume Muhammad uzima hakuna, na andiko kama hilo hakuna ndani ya vitabu. Sasa kwa sababu Wakristo ambao ni wafuasi wa Yesu ndio walio na uzima wa milele, sasa wafuasi wa Mtume Muhammad ambao ndio Waislamu watapata uzima ama hawatapata uzima? Nipe Qur'ani 102, 102 anzia 3 hadi 7. Waislamu wanafikiria watapata uzima wa milele, lakini Qur'ani inasema hawajui, hawajui, wanajidanganya tu. Waislamu uzima wa milele hamna. Lazima muamini Yesu mpate uzima, lakini mnamkataa, lakini mnasema mnamkubali kwa mdomo. Changamka na andiko.
Inasema hivi, ni surati Arsa. Inasema aya ya 3, isipokuwa wale walioamini.
Ndio. Sio hiyo. 102.
102.
102 Suratul Kabir. Unajua hiyo hawajaandika.
Hiyo hawajaandika. Surat
Suratul Kabir. Hiyo hiyo. Ama unahesabu tu 98, 99 ya hiyo hiyo tu.
ndio hiyo
Soma.
99. Ndio hii mwalimu.
Soma 3 hadi 7.
Mwalimu, sinafika aya ya 8. Inasema sivyo hivyo, karibuni hivi tumjue kuwa.
Inasemaje? Naomba usome vizuri polepole.
Inasema
Si hivyo hivyo Waislamu ndio wanaambiwa, wanafikiria wakifuata Uislamu watapata uzima. Qur'ani inasemaje?
si hivyo hivyo,
Si hivyo Waislamu mnafikiria.
karibuni hivi tumjue,
Karibuni hivi mtajua si hivyo.
mtajua kuwa si hivyo hivyo.
Aha. Si hivyo mnafikiria mtapata uzima, si hivyo. Maliza.
Kisha nasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo
Si hivyo. Karibuni hivi. Si hivyo mnafikiria mtapata uzima. Malizia 7.
hivyo. 7 inasema kisha nasema mtauona kwa yakini moto.
Kisha nini? Kwa hiyo Waislamu wataona kwa yakini nini?
Moto.
Wanafikiria wataenda mbinguni, kumbe si hii.
Si hivyo moto.
Wataona nini? Waislamu mtaona moto. Mnafikiria mtaenda jana ya ambaye ni ya Mungu. Waislamu wote mtaona moto, na ni Qur'ani inasema. Sasa nauliza, maana Waislamu wako na alama. Wako na alama hapa. Si unaona alama?
Ndiyo mwalimu.
Kwa nini wako na alama 55:41 Qur'ani? Wako na alama kwa sababu ni watu wa motoni. Lazima muingie kwa Yesu ndio muende mbinguni, mupate uzima. Sikia andiko 41 Qur'ani
55 ngapi mwalimu? 41. Qur'ani inasema hivi, watajulikana waovu kwa alama zao, watakamata kwa nywele za utosi wao na kwa miguu watiwe motoni
inasemaje? Watajulikana kwa watashikwa wapi? Wawekwa wapi? Kwa hivyo waovu watajulikana kwa alama zao.
zao.
Kati Ya Wakristo na Waislamu, nani wako na alama?
Hali Waislamu mwalimu.
Ndio wako na alama wapi?
Kwa chenya hapa.
Watawekwa wapi?
Motoni.
Waislamu wote jikoni, wasiokula
Hata mwalimu Biblia hata inasema hivyo. Aya 3:9.
Waislamu wote wataenda wapi?
Motoni.
Na sio kula chips, ni kuchomwa, maana wamemkataa Yesu. Sasa ni kwa nini wamkataa Yesu na ndiye ambaye ako na uzima? Waislamu uzima hamna. Naomba niulize Qur'ani, wataenda wapi kabisa kabisa? Ni jehanamu ama si jehanamu? Qur'ani Suratul Maryam sura ya 19 71. Wote Waislamu.
19:71 inasema hivi.
Nangoja mwalimu wao kuja tena na maelezo yake hii ya asubuhi. Andiko.
Inasema hivi, wala hakuna yote katika nyinyi
Ndio. Hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Kwa hiyo Waislamu wote wataifikia nini?
Jahannam.
Waislamu pindukeni, wachaneni na dini ya kwenda jehanamu, aminini Yesu mupate uzima. Wakristo wote watapata uzima. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hey, Wakristo wote wako na cheti ya kuingia kwenye uzima, lakini Waislamu nawahurumia sana, nawahurumia Waislamu maana hawatapata uzima. Sasa tumekuja ili tuwasaidie wapate nini?
Uzima wa milele
Wapate uzima wa milele. Sasa tumepata ya kwamba Qur'ani inasema hawatapata uzima, lakini wanajidanganya, wanasema wataingia Sasa hiyo peponi ambayo Waislamu wataingia itakuwa na mito ya ulevi.
peponi.
Ulevi ni kazi ya nani? Piga 47, piga 47:15 Qur'ani.
47:15 Qur'an inasema hivi.
Unajua Waislamu wanasema
Inasema mfano,
sisi tutaenda peponi. Soma hiyo.
inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi:
Wacha Mungu. Yaani pepo ya Waislamu ambao wanataka kwenda itakuwa ile.
imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, ya ulevi,
Na mito ya nini? Kumbe kwenye Waislamu wanagojea waende kuna mito ya nini?
ya ulevi.
Sasa tunauliza, ulevi unaweza kuwa paradiso ya Mungu ama ni paradiso ya shetani? Naomba unisaidie Qur'ani 5 aya yake ya 90.
Aya yake ya 90 inasema hivi mwalimu, inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Soma hiyo andiko. Inasemaje? Ulevi na kamari yote maliza. Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Kwa hivyo ulevi ni katika kazi ya shetani, na ulevi unapatikana kwenye pepo ya Allah. Kwenye pepo Waislamu wanataka waende, kuna ulevi, na ulevi ni katika kazi ya shetani. Sasa kama pepo yenu ni ya Mungu, mbona iko na ulevi? Watu wote walevi wataenda pepo ya Mungu ama ni jehanamu? 6:9 Wakorintho wa kwanza. Waislamu wote, kama hamtamwamini Yesu, mjiandae kwenda kuugua, kuchomwa, kuchomwa kabisa.
6:9 Wakorintho wa kwanza
Lazima Waislamu 20 mumuamini Yesu na mkuwe wa Kristo. Teremka na andiko
6:9 inasema hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wakorintho wa kwanza. Nini? Wadhalimu hawataona ufalme wa Mungu.
Msimdanganye, msidanganyike washarati, wafiraji, wala waliwati, wala wevi, wala watamanio, wala walevi.
Msidanganyike, changamka. Waviraji ama walawiti wala wevi wala watamanio, walevi hawataenda wapi?
Mbinguni
Na katika pepo ya Waislamu kuna wale,
kuna mito ya ulevi, tena si chupa moja, ni
yaani Waislamu unaenda katika mito ya ulevi, unaenda unachota ulevi, unalewa. Pepo ya Mungu haiwezekani, haiwi na haitawahi kuwa. Sasa Uislamu peke yake unaweza ukakupeleka kwenye paradiso ya Mungu. 6:158 Qur'ani, piga fafanuzi yake.
6.
Waislamu nimekuja kuwaokoa msiingie motoni. Munipende mimi, munipende mimi, maana sitaki muende motoni. Nataka mumwamini Yesu mupate uzima garanti. Soma andiko.
Inasema hivi, Uislamu sharti utumie mema.
Uislamu sharti ndio Uislamu mtupu.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Kumbe Uislamu mtupu hawezi kukusaidia usiingie wapi? Ni lazima ukuwe Mkristo ndio usiingie wapi?
Motoni mwalimu, motoni,
Lakini Uislamu mtupu hawezi kukusaidia usiingie wapi?
motoni,
Ukiwa Muislamu utaenda wapi?
motoni,
Lakini ukiwa Mkristo unaenda wapi?
uzima wa milele.
Sasa tunauliza Wakristo wanaoenda kanisani, majina yao yameandikwa wapi? Naomba unipe Waibrania 12:23.
Waibrania 12
Naomba watu ambao wanaenda msikitini, majina yao yameandikwa mbinguni. Ni kuwa Muislamu leo. Leo ninasilimu hapa, changamke na andiko.
inasema mkutano mkuu na Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, Mbinguni,
Mkutano mkuu Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa wapi? Kumbe Wakristo majina yao yameandikwa wapi?
mbinguni,
Wakristo wataenda wapi?
Mbinguni.
Ipatikane andiko leo. Waislamu majina yao yameandikwa mbinguni, haipatikani, haitawahi patikana, maana Waislamu wote jikoni.
Itoke wapi?
14:1 hadi 3 Yohana. Sasa
14
nimekuja kuwasaidia Waislamu wa Isili. Waislamu wa Isili nimekuja kuwasaidia mumwamini Yesu, msiingie jehanamu.
inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu,
Changamka, msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba,
Muna makao?
nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Kama sivyo ningeliwaambia. Ndio.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu.
Mahali. Kwa hivyo Yesu alienda kutuandalia nini?
Mahali
Na atakuja tena kutukaribisha wapi?
atuchukue.
Tumuulize Mtume Muhammad, hawa Waislamu hawa. Wewe Mtume Muhammad uko na habari nao? 46:9 Qur'ani, halafu nimalizie.
Hapo anakataa mwalimu, inasema hivi: sema mimi si kironjo mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio. Sema Mtume katika wala wala nyinyi. Kwa hiyo mtume hajui atapata uzima na nyinyi hajui kama mtapata. Nyinyi mko tu hapa mnakaa tu. Karibu.
Haya.
Niongeze ama nizime?
Zima sasa.